Arsenali moja kwa moja, nadhani kwamba Arsenali moja kwa moja itakuwa inaingia kwenye hatua ya 16 bora. Kwa hivyo Arsenali, lakini kile ambacho Arsenali wataacha, Arteta aache zile experiment zake kwamba Thomas Partey unamweka pale kwenye right back kwa hivyo
Kubahatisha.
Unawekaje Partey bench?
amrejeshe yule Gabriel Magalhaes, amrejeshe kwenye kikosi na vile vile aweze zile experiment zake hazitafanya kazi. Kwa hivyo
Unasema Ten Hag na Arteta wako the same league.
tena nadhani ukiangalia hata mechi iliyopita dhidi ya Fulham ni makosa ya kocha ndio tulishuhudia kwamba Fulham wakaweza kusawazisha katika ile mechi ya EPL.
Wanabahatisha sana.
Kwa hivyo kile ambacho Arteta atafanya ni kwamba hakikisha kwamba wale wachezaji wanacheza kama walivyo kama hapo awali. Maanake ukiangalia msimu uliopita walicheza vizuri, ndiposa ukaona kwamba wakamaliza katika nafasi ya pili. Na jambo jingine ambalo Arteta anafaa kufanya ni kwamba ndio tunajua kuna mchezaji amenunuliwa na pesa nyingi, angalia Kai Havertz. Lakini unamwanzishaje Kai Havertz kwenye unamwanzishaje, unamwacha mchezaji kama Trossard? Kwa hivyo ni makosa kubwa sana. Kwa hivyo asiangalie pesa, angalie mchezaji na angalie uwezo wa mchezaji.
Angalie mchezaji. Na tukiangalia pale Manchester United pia after one season wamerudi Champions League, na hiyo team ukiangalia vizuri timu ya Manchester sijui kama hawajajela ama nini, cause wako na maplayers wamefanya signing za mwisho mwisho. Yule kijana pale walikuwa wanataka defender na wakampata. Manchester United itaperformaje katika hii Champions League?
Nadhani ndio.